Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno yako.
Wewe.
Unataka kukosanisha hapa hivi familia.
Wacha kunishika na Auntie, auntie, usilete hasira zote kwangu.
Unasikia? Umeleta hivi vituko hapa hivi. Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi. Eh? Wewe ndio kulaani.
Haya, anza.
Piga.
Piga.
Wewe piga nguo.
Piga. Pia mimi nipige.
Naweza toa.
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya.
Piga.
Sawa.
Ah, ah, nani? Wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi.
Mali imefikia.
Kuchukua ni sikatai. Hiyo ulilipia mtoto wako na bibi yako. Unaona? Sasa hapo hivyo mimi sioni shida. Si huyo Stacy.
Na Saidi na Naomi na amefanya makosa.
Na laana yenye nimebaki nayo nitamtolea tu nguo. Mimi roho yangu inaniuma. Ai, mimi inaniuma.
Amefungua kifua ya nini?
Si huyu inafaa ni mlaani. Eh? Huyu inafaa ni mlaani.
Hii matiti hata mimi naweza nyonya. Kwanza nilinyonya ya mama yangu.
Sasa kama unyonya unaweza nyonya yangu. Unajua?
Sasa wewe niombe msamaha.
Mimi nikuombe msamaha.
Ukitaka tu hii maneno iishie vizuri.
Msamaha yangu ni kukutolea nguo.
Usitoe nguo mbele. Shangaa, usitoe nguo. Tutaonyesha watu.
Hapana, wacha tu nitolee kijana.
Hii ni heshima mbaya.
Huyu si damu yangu. Huyu si damu yangu.
Mimi sitaki kuona vitu zingine.
Huyu si damu yangu.
Hey guys, welcome to Kitoo Smart KE TV. Ya, kuna wale wananijua, kuna wale hawanijui, watashangaa mbona leo Kitoo ameamuaje. But utaona jana not jana, watu wazijua kulikuwa jana ama siku gani, kulikuwa na vurugu kidogo. Kitoo afili vizuri, kuna venye aliumizwa juu kazi yake. Pia mimi niko hapa but niko na wasiwasi. But tutaacha story mingi, sitaki story mingi juu watu wako hapa wataki story napiga hii. Wanataka story yao. So in my right hand side I have the aunt to Naomi. Hey, kuna wale wamemwonaona wanamjua kwa zile video zimepita. And then in my right hand side I have the husband to Naomi. Yeah. Ndugu yangu nikumbushe jina lako, mimi siwezi kujua jina lako vizuri.
Naitwa Bramwell.
Oh, Bramwell. Karibu ndugu yangu. Yeah, Bramwell ndiye ameita hapa aunt.
Asante sana.
Wanataka kuongea 1 2 1 2. So mimi sitaki nileta hapa story mingi. Nitawaekea hizi ndugu yangu. Acha nikuwekee hii, muelewaneni. Siwezi ingilia story sijui. Ndugu yangu aliniambia tu hivi na hivi but ni wenyewe mnajua story inaendelea. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Shangazi.
Naam.
Karibu shangazi.
Asante.
Oh, shangazi.
Niko tu hapa nyuma.
Asante, asante.
Yeah.
Shangazi. Asante sana kwa kuchukua muda yako kukuja.
Ndio.
Kulingana na ile maneno yenye ilitendeka, nilikuwa nimeona ya kwamba tuongee. Kwa maana mimi nilikuwa nakuheshimu wewe sana kama anti yangu mpendwa.
Ndio.
Hata vile nilipeana mahari.
Hii inawazuia ndugu yangu.
Sawa sawa.
Acha nitoe hii kiti.
Sawa. Hata vile nilipeana mahari, mbuzi yako nilikutengea na nikakupea mbuzi yako anti.
Naam.
Alafu ukikuwa na shida ya school fees huwa nakusaidia, huwa unanipigia simu na kusaidia school fees ya watoto wako. Si unaona? Aya, ukikosa sukari huwa unanipigia simu nikikutumia pesa. Sasa anti, nashangaa hii mambo kweli, kumbe ulikuwa unayajua na mimi sijui. Eh? Yani mpaka yani hii mambo imenifanya anti, mimi nilikuwa najua Stacy ni mtoto yangu, kumbe Stacy si mtoto yangu. Naomi bibi yangu alizaa na ndugu yake mtoto.
Mi unajua nimefikiri umeniita maybe umebadilisha mawazo yako. Kumbe bado ni hivyo hivyo tu. Hmm?
Hiyo sio kubadilisha mawazo sana
Unajua ni kama hiyo ni kama ni mchezo. Hmm? Hiyo ni mchezo ndio unanifanyia, unanichukulia kama mimi ni rika yenyu. Unajua nililea huyo bibi yako.
Hapana shemeji, hapana anti.
Mimi nilimlea akakuwa jinsi venye ulimpata, unasikia?
Ehe.
Na iwapo kama wewe unaona kuna tofauti sana between wewe na yeye, si basi huyo msichana si umwache tu akae.
Tofauti ni ujumbe ambao ulikuwa kwa simu. Unajua sisi tumekuja hapa kupata suluhisho.
Suluhisho sasa, wewe suluhisho wewe umeleta suluhisho gani yenye umeleta?
Permanent solution. Hii si mambo rahisi.
Suluhisho ya mbuzi bado mbuzi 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 ndio unaimba kila mara.
Hii si mambo rahisi. Huyu msichana alizaa na ndugu yake mtoto ambapo hata lazima wachinje kakondoo.
Na wewe ulijuaje?
Sasa hiyo story yote wewe utaigharamia.
Hizo mambo na mila sisi hatumo, hatumo.
Ehe. Aya, wewe ulichukua mbuzi yangu, si unaona?
Hiyo mila hatumo. Kuchukua ni sikatai.
Sasa unaweza nirudishia mbuzi
Hiyo ulilipia mtoto wako na bibi yako, unaona? Sasa hapo hivyo mi sioni shida.
mtoto yangu mgani?
Si huyo Stacy. Kama uamini tulisema DNA, umeshindwa. Hata nikiona hauna pesa ya DNA.
Juu saizi pesa wewe sioni.
Sasa auntie, wewe sasa tena umeanza matusi.
Mimi sina matusi. Umeona mimi nimetulia. Hata kweli kweli hauna asante.
Umenitusi tumbo kubwa. Ati mimi niko na minyoo. Yaani ukiona hii tumbo iko na minyoo kweli?
Mara hii nimekuja kama nimetulia sana.
Ndio nimekuwa umekuwa mtulivu sawa.
Nilikuwa nimesha pressure yangu.
Hata ndio nikafikiria ya kwamba tunaenda kupata suluhisho.
Na suluhisho yangu na wewe ni gani?
Wewe unaongea kwa mpole, lakini kumbe wewe ni sumu.
Wewe suluhisho nilisema uniombe msamaha.
Wewe ni nyoka. Wewe ni kama kapanya unauma alafu tena unapuliza.
Unaona?
Unauma unapuliza.
Sasa mimi nikawa panya.
Ah, ni kama yani nasema ni kama.
Mimi panya. Kama kumaanisha mimi ni panya.
Yani ni kama. Ah, sijamaanisha wewe ni panya.
Eh? Mimi ni panya.
Nimesema wewe ni kama.
Unajua nimekuwekea warning kama ngapi hivi nikisema naweza kulaani.
Na wewe vile ulinitusi tumbo kubwa.
Eh? Wewe ni mtoto wangu mpaka nikurekebishe. Eh?
Unanitusi kipara.
Nakurekebisha. Eh?
Eh?
Nakurekebisha. Hapo hivyo nakurekebisha. Na kwa nini hutaki kunisikia? Eh?
Ah.
Ungekuwa mzuri, ungekuwa kijana wa heshima, ungeniita useme auntie, leo nimeamua narudisha mama Stenzi kwa nyumba. Hii maneno imeisha, unisamee na tuishi chinzi venye tulikuwa. Na mimi niwawekee mkono ya baraka mwende muishi.
No. Wewe umeniweka hatarini.
Wewe umeniita hatarini, kwani nimekupea ugonjwa ama ni nini yenye ni hatarini gani?
Na Naomi alilala na ndugu yake.
Sasa ndugu,
Unaona, mimi pia nimelala na Naomi. Na ilhali alilala na ndugu yake.
sasa hapo mimi wacha nikuulize kijana yangu.
Si unaona? Hiyo mpaka tufanye kimila. Hiyo nyumba ya Naomi inafaa hata niende niangushe chini.
Ngoja. Ngoja nina swali.
Hmm?
Mi wacha nikuulize.
Eh.
Wewe ukioa huyo Naomi, wewe kama mwanaume tu ule uko kamili, mimi siwezi nikaficha. Wewe ulipata Naomi akiwa virgin ama alikuwa aje? Hiyo ni swali.
Hakuwa vajo.
Sawa. Basi na wewe, si wewe mwenyewe unajijua. Basi kumaanisha mwanamke ni wa mabwana.
Mimi nilikuwa vajo.
Unasikia, msichana kabla hajaolewa ni msichana wa wanaume. Unaona? Sasa haijalishi. Eh?
Oh, unaunga mkono?
Mimi naunga kwa sababu pia mimi ni mwanamke.
Msichana ni wa ati msichana ni wa
Ni wa wanaume. Eh?
Ala.
Si ni hivyo? Na wewe hutaki kuridhika. Unataka tuende mpaka wapi?
Ah ah.
Unataka tuende mpaka wapi? Unajua unanimalizia muda wangu.
Hapana.
Unanimalizia time.
Wewe ndio umenimalizia muda.
Na mimi nimekumalizia.
Na hata umeniweka kwa gharama, kwa maana inafaa niangushe nyumba chini.
Eh?
Inafaa nitafute hakondo.
Alilala kwa nyumba yako. Kwa nyumba yako. Nyumba yako.
Inafaa niangushe nyumba.
Alikuwa ndani ya nyumba yako.
Naomi.
Naomi.
Eh.
Unaona wewe kijana, hatuendani vizuri. Hatuendani kabisa.
Aya.
Unajua umenileta hapa na nilikuwa nimeshia pressure yangu chini.
Ndio nimeona leo umekuwa mtulivu.
Ndio maana yake leo unaona sijatulia, acha nikwambie sasa.
Lakini sasa mimi niko na maswali. Ngoja kidogo auntie.
Unaona hiyo kipara yako?
Ngoja kidogo.
Hiyo kipara sasa ndio narudia.
Ngoja kidogo.
Siwezi nikangoja. Una heshima mbaya sana.
Wewe madawa tunasuluhisha aje?
Eh? Hiyo ndio maana yake.
Madawa ambayo ulikuwa unapea Naomi tunaisuluhisha aje?
Unajua mama yako alisema nini? Wewe una tabia mbaya, ndio maana yake hata ulichelewa kuoa hadi ukakuwa na kihara kwanza.
Yaani
Hiyo kipara yako ndio maana yake hauna akili.
sasa wewe ni mkwe kwangu.
Ni mkwe lakini nimekubali.
Wewe madawa ambayo ulipea Naomi.
Wewe hauna heshima kwangu. Wachana na dawa. Dawa ilikuwa ya kusafisha mgongo.
Aya, mbuzi ambayo nilikupea, nataka mbuzi yangu.
Eh? Hata kama si kusaidia dawa hiyo minyoo kwa tumbo ingekuwa imejaza tumbo sana. Eh? Tumekusaidia sana na hiyo dawa. Eh?
Lakini ndugu yangu niulize swali.
Mbuzi yangu nanipea ama hapana? Eh.
Na shangazi uko na matusi.
Hmm?
Kwa huyu ni kijana, huyu ni mkwe kwako.
Anakaa mpole lakini
Nilikuwa nimetulia. Huyu kijana amenipea pressure sana.
kumbe ni sumu.
Eh? Amenifanya roho yangu imekasirika. Huyu kijana eh?
Si alikuita, ona shangazi si kubaya. Alikuita muongee. Lakini mimi nimekaa hapo nyuma naona tu kipara. Shangazi.
Anitusi kipara na alikula mbuzi yangu.
Huyu mbuzi, we kijana nikuulize, mbuzi inanunuliwa elfu ngapi?
Mbuzi utaniletea?
Hiyo mbuzi I think ilikuwa ya 1500. Hiyo ndio unanidai.
Mbuzi ya maziwa.
Hiyo ndio unanidai. Eh? Hiyo ndio unanidai.
Mbuzi ya maziwa inaweza kuwa wewe.
Yeah, mbuzi ya maziwa, mbuzi ya maziwa.
Senge.
Sasa utafanya nini? Eh? Wewe unafikiri venye umetesa huyo mtoto unafikiri ni vizuri?
Wewe ni mkwe lakini unaweza shikana. Tunaweza shikana.
Si unaweza shikana, eh?
Mbuzi yangu naitaka.
Hata huna heshima.
Mbuzi yangu, mbuzi yangu kulingana na matusi yako, unanitusi tumbo, unanitusi na kipara.
Wachana mambo na mbuzi. Hiyo mbuzi yenye tulikusaidia hiyo tumbo hata ingekuwa hivyo. Ulikuwa hiyo tumbo yako ni kama ukupewa dawa ya minyoo ukiwa mdogo. Eh?
Ndugu yangu inabidi uvumilie uelewe, alisema ako na laana yako.
Sasa tumekusaidia sana. Eh? Eh?
Ndio maana anakutusitusi, alisema ako na laana yako ndugu yangu.
Eh, huyu naweza mlaani. Unajua kwa ubaya.
Wewe si damu yangu.
Si damu yangu.
Wewe unaweza nilaani mimi ikashika.
Na huyo msichana mwenye umezaa naye mtoto.
Wewe unalaani huyo ndio damu yako, lakini mimi si damu yako.
Eh? Na si ndio? Sasa huyo Stensi. Eh? What about huyo mtoto mwenye mmezaa?
Stacy huyo alizaa na ndugu yake.
Eh? Eh, alizaa na ndugu yake.
Stacy huyo si mtoto yangu.
Na kwa nini? Aya, sasa kwa nini unamfuatilia? Kwa nini unamfuatilia? Wewe uko na maneno ingine tu.
Ah, mimi nataka tupate suluhisho.
Na wacha nikwambie, ni bora uombe msamaha, kwa sababu nikikuona vizuri maumbile yako utapata mwanamke.
Nataka mbuzi.
Dada yangu, shangazi, mbona una
Eh, hatapata.
Yaani
side na Naomi na amefanya makosa?
Ah, Yeye hana makosa.
Hii kiatu haiwezi pata mwanamke. Hii sharpshooter hii. Hii sharpshooter. Yaani nikitembea tu hivi.
Unaona?
Hii sharpshooter yenyewe.
Wewe una side na Naomi na amefanya makosa.
Na laana yenye nimebaki nayo nitamtolea tu nguo. Hiyo tu ndio imebaki. Huyu kijana ameniboa, ameniboa.
Nakwambia wewe hauwezi laani mimi kwa maana sina damu.
Huyu kijana ameniboa, ameniboa kabisa.
Hata wakikata damu yangu hapa na yako hakuna vile haziendani.
Haziendani, lakini zinaendana na mtoto wako. Unasikia?
Mtoto ni
Naona msichana mwenye alikutoa ukumba huyo ndio saizi unadharau. Unajua tunaweza kulaani.
Sitesi ni wa Benson.
Mimi na baba yake, unajua Benson ni what?
Sitesi ni wa Benson.
Ni kama wewe ndio ulizaa na sister yako.
Wa mkwasi yangu.
Sasa mkwasi tena huku hivi umezaa naye. Unajua una tabia sana.
Wewe hii maneno yako, hii maneno yote wewe ndio umeharibu.
Na unaona nini?
Kupeana Naomi dawa ya kunifumba mi macho ati mtoto.
Raundi hii, na usiai niita tena. Usiai niita. Usiai niita tena. Unasikia?
Hapana.
Usiai niita tena.
Wacha nikwambie. Wewe na madawa yako ya kunifumba macho, maneno yako yote imejulikana.
Unajua?
Sasa wewe niombe msamaha.
Mimi nikuombe msamaha.
Ukitaka tu hii maneno iishie vizuri.
Msamaha yangu ni kukutolea nguo.
Usitoe nguo mbele.
Msamaha yangu basi ni kutoa tu nguo.
Shangaa, usitoe nguo. Tutaonyesha watu.
Hapana, wacha tu nitolee huyu kijana.
Hii ni heshima mbaya.
Huyu si damu yangu.
Wacha tu nitoe nguo.
Huyu si damu yangu.
Wacha tu nitoe hii nguo.
Mimi sitaki kuona vitu zingine.
Huyu si damu yangu.
Hapana, wacha tu
Huyu hata
Hapana.
nitoe.
akilani haiwezi shika.
Huyu kijana
Mimi sitaki kuona vitu zingine ndugu yangu.
Haiwezi shika. Haiwezi
We,
wacha nitoe, wacha tu
shika.
hapana.
nitoe.
Hapana.
Haiwezi shika.
Huyu inafaa ni mlani.
Mimi nataka anirudishie mbuzi alafu na gharama yote ambayo alifanya niko naenda kugharamia.
Mbuzi, mbuzi kila siku mbuzi, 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 mbuzi.
Kwa maana niko naenda kuangusha nyumba chini, kwa maana mimi
Si unaona? Mliniita nini?
Msitoe nguo mbele
nililala na
Mliniita nini?
yangu.
Naomi alikuwa amelala na ndugu yake wakazaa mtoto.
Mliniita nini? Mliniita nini na huyu kijana mwenye hana nywele huyu?
Yeye hebu nisikize. Yeye ndiye alikuita. Maybe alikuita kwa heshima zake. Kuna kitu alitaka kuambia.
Hii ni heshima gani? Hii ni heshima gani?
Shangazi, hebu nikueleze.
Nini heshima gani?
Alijaribu akatafuta Kitoo, akasema Kitoo, mimi ni mtu mkubwa.
Ah, mimi hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Na mimi ni mtu.
Sikiza, listen to listen.
Hebu sikiza nikwambia.
Ah, roho yangu inaniuma.
Shangazi sikiza.
Listen is a good speaker.
Usianze kutoa nguo.
Huyu inafaa tu mimi ni
Wewe.
Shangazi. Hebu ona, sikiza kitu nakwambia.
mlaani kwanza. Huyu unajua nikiweka chini nguo atalipia gharama ingine yenye hajaiona.
Hata wewe kilani, damu ya Yesu inamaliza yote.
Damu ya Yesu gani? Si ungemwomba kuongezea nywele kwa kichwa.
Mi naomba
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Shangazi, hata mimi
Ndio maana yake imejaa.
Nasoma Biblia hiyo laana yote inaenda huko.
sikuwezi. Wewe unastahili tu Kitoo.
Inaenda wapi?
Shangazi, hebu nikuulize swali.
Niulize.
How comes atafute Kitoo?
Na sitaki huyu aniangalie, sitaki uniangalie.
Eh, shangazi.
Niko na hasira sana na wewe.
Mimi nimeangalia hiyo mtu.
Hebu sasa nikwambie kitu.
Angalia huko.
Huyu ndugu yangu aliamua atafute Kitoo. Aliona hii mambo kwa familia ni heshima mbaya.
Ah, roho inaniuma.
Akasema, akaambia Kitoo, tafadhali mimi nataka kuongea na shangazi ya Naomi. Huwezi jua kitu alikuitia muongee, lakini umefika hapo umeanza matusi, sijui kipara nini. Alikuwa anaanza step by step, tuone kitu anakuambia.
Nimesikiliza lakini mimi sioni yenye aliniitia hapa.
Sasa kutoa nguo ni za nini? Mimi sitaki kuona vitu zingine.
Si ndio mimi nataka nimtolee nione sababu ni nini?
Hebu uelewaneni.
Ni nini mbaya? Ne.
Hebu nikuwekee mic, mkitoa mimi niende nifunike macho nyuma ya kamera.
Hakuna, mimi huyu natoa.
Wewe nakwambia mambo ni matatu.
Ni nini?
Mambo ni matatu.
Matatu kama gani?
Unaleta mbuzi
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio mambo ya matatu. Matatu gani? Ya Yesu ama ya gani?
kulingana na vile ulipea Naomi madawa ya kunifumba mi macho ili nijue mtoto ni wangu.
Mimi hii mikono yangu ukiona imaishika dawa. Hizi mikono ukiona zimaishika dawa.
Alafu na kukula mbuzi yangu.
Hiyo mbuzi, mbuzi, mbuzi aki nimeapa mbuzi nitakuletea.
Na wewe sasa si anti. Wewe si anti kumbe.
Mi kama si andi, jua tu huyo mtoto ulimtoa wapi?
Wewe si shangazi. Wewe sio shangazi.
Ulimtoa wapi? Ulimtoa wapi?
Wewe sio shangazi. Mimi nilikuita hapa tupate suluhisho.
Na ni mimi ndiye nitakuwa. Umaiona mbele wala nyuma anti mwingine.
Okay, suluhisho sasa ni nini? Nipe suluhisho sasa.
Suluhisho ni? Suluhisho nikupe.
Nipe suluhisho.
Omba msamaha kwangu, ndiposa utapata huyo baba yake.
Msamaha gani?
Uniombe msamaha, ndiposa ni huyo bibi niseme shangazi yangu kubali uende ukae na huyo kichwa
Msamaha gani?
Fanyeni hivi.
kihara huyo.
Mimi si mjinga mwenye niliweka hapa hizi viti. Shangazi, kaa kwa hii kiti.
Mimi roho imeniuma, imeniuma ndio maana
Ndugu yangu, kaa hapo kwa heshima zako ndugu
Ai,
hata
utakaa.
matusi yake ndio inafanya ndio mimi naamuka.
Huyu kijana.
Na mimi hata mimi ukiona hii roho yangu ni nyeupe kama pamba bwana.
Ndugu yangu ndivyo, kwa hivyo sasa kwa
Nyeupe wapi?
Ni nyeupe kama pamba.
heshima zako ndugu yangu kaa chini.
Kama mwenyewe ni mweusi roho yake inaweza kuwa nyeupe.
Roho sura nyeusi. Sura sasa ananitusi.
Bwana ndugu yangu heshima zako kaa chini.
Mimi ni mweusi kwa mimi
Si
Muongeleshane
nafanana na
unaona?
kama mko chini.
shetani.
Kwanza ananipoint na yeye ni mtoto. Ati ameoa mtoto wa ndugu yangu. Hata sijui mtu aliangalia wapi.
Kwa hivyo sasa utasikiza kitu anataka kukwambia. Kaa kijana mwenye alizaa mtoto wenu.
Na harakishe, nimempea sekunde 2. Kama hajamaliza, sitasikiliza vitu zake za ujinga.
Unanipimia? Na wewe ndio umeharibu, na wewe ndio umeharibu hii maneno yote.
Msichana by the way, msichana hivi karibuni atafanya harusi. Kwaka alifanya wedding. Anafanya.
Atafanya na nani?
Nitapewa mbuzi hata 5, hiyo ni yako yenye unaitaita mbuzi mbuzi mbuzi.
Unaona sasa?
Kumaanisha kuna mtu unajua utafanya na yeye harusi.
Unaona sasa? Huyu ndio huwa anamtafutia wanaume.
Ndugu yangu, Umesema atafanya harusi. Kuna mtu umempea mwingine kumaanisha atafanya harusi. Ni nani?
Saizi yako na miaka ngapi?
Ya kwanza ulimpea ndugu yake. Kumbe tena
Ya pili nikakupea wewe. Kumbe hamukutongozana, mimi ndiye nilikupea. Ha?
Wewe sasa unasema
Mimi ndiye nilikupea.
una plan tena nini afanye wedding, kumaanisha wewe ndio unafanya maneno yote.
Amepata Chinese. Chinese hawa kutengeneza pale Mount Elgon maji ndiye atafanya nao wedding.
Sasa wewe ndio unamuuza.
Simuuzi. Money speak. Huyu sasa pesa iko wapi?
Sasa mbuzi yangu utanipa. Si unasema mbuzi tano?
Kama mwanaume hauna akili, mwanaume wao wanasema mwanaume suruali na ni kweli.
Sasa hii yenyewe hata mimi zimenishinda. Itabidi nimetafuta kito.
Huyu kijana.
Mwambie.
Ho. Kwanza huyo Kito ndiye aleta hii maneno. Sijui ndio Kito alitoana wapi huko hivyo.
Wacha nikwambie. Maneno ilijulikana ukweli. Ujumbe ilikuwa kwa simu.
Kwa simu, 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 simu nini? Simu siku hizi ndio inaharibu nyumba za watu. Kwa nini wanapenda kufuatilia simu? Kwa nini wanapenda kufuatilia? Kwa nini unapenda kufuatilia? Wewe kama ni mwanaume mwenye huku ndio walio wanasema alitairi.
Kufuatilia nini? Simu haidanganyi. Aya. Aya, Benson ndio huyu. Benson ndio huyu.
Wewe achana na Benson.
Ametoroka kabisa.
Benson yako hapa.
Sijui sasa yeye ameenda nchi gani.
Benson ya kwanza ukinikumbusha mambo na Benson, wewe kijana wewe.
Benson ametoroka.
Wewe.
Benson ametoroka.
Hii miguu yako yenye inakaa kama ya mbuzi yenye unashinda kusema mbuzi yenye ulinipea.
Benson ametoroka. Benson ametoroka.
Hii miguu yenye inakaa kama ya mbuzi hii.
Wewe ukinilaani mimi naenda kupiga kiti.
Unanipiga. Sasa itakuwa vita hapa.
Unaona? Benson ametoroka.
Itakuwa oh, maipigwa na mwanamke. Mimi nitakutandika mpaka ushangae.
Mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Aje?
Umeanza kelele. Habari yako Bramwel?
Mzuri bro. Sana sana.
Ndugu yangu alianzisha show.
Mimi hata sitaki unisalimie.
Nimesikia pale, nimesikia ukiongea vibaya huyo Kito.
Mumeniitia hapa vitu gani hii yenye hata haieleweki?
Feel poa, baadaye niliumia jana kifua.
Kwa heshima yako acha nikae kidogo.
Kwenye uliniambia mna meet na nimemeet.
Mimi hata kwanza sitaki kukaa.
Tumemeet na yeye. Tulikuwa tunataka tupate suluhisho.
Nimesikia anaongea vibaya sana.
Kumiti gani? Kumiti gani? Ai, mi roho yangu inaniuma. Ai, mi inaniuma.
Amefungua kifua ya nini?
Si huyu inafaa ni mlaani.
Ati nataka kunilaani.
Huyu inafaa ni mlaani.
Hii matiti hata mimi naweza nyonya. Kwanza nilinyonya ya mama yangu.
Sasa kama unyonya unaweza nyonya yangu.
Sembuse wewe.
Si unaona watu wenye wako
Naona hata
Ulifanya nianze kuumwa na
na laana.
naona hata imesimama saa 6 sana.
kifua. Sasa wewe Bramwel, kaa chini tusoti mambo. Kaa chini. Mumefikia wapi? Mofa ndugu yangu nachukua kiti ama ili ya wewe ndio umekuwa hapa Mofa katikati.
Nimekuwa hapo ndugu yangu.
Umekuwa hapo, nimekuambia wewe wacha kamera.
Nitanyonya hii matiti.
Nyinyi kaeni, nyinyi kaa.
Sasa tumalizane hivi.
Hao, sasa huyu ndiye ataleta suluhisho.
Tumalizane hivi. Anti kaa hapa, kaa hapa mimi nimekuambia.
Mimi roho inaniuma, mimi hata
Mwambie afunge matiti kwanza. Unajua huyu ni shangazi, huyu ni mkwe.
Anti kaa hapa, anti wacha kelele. Funga wewe ni mkwe kwa huyu, funga hizo vitu.
Unanionyesha nini?
Funga tunyonyo hapa.
Kwa heshima tu yako acha nifunge.
Tutaki kuona tunyonyo.
Lakini niko na hasira sana.
Funga hapo tunyonyo, tutaki kuona tunyonyo.
Mimi niko na meno 32, siwezi nyonya saa hii inaweza kuuma.
Tunyonyo twa anti, tutaona aje tunyonyo twa anti hapa.
Tati tu.
32 meno.
Na una akili.
Anti sasa sikiza, tulikuwa hapa juzi, ilikuwa jana ama juzi, tukapata ukweli that hao watu wako pamoja. Benson saizi ako wapi? Si alipotea ama ako nyumbani? Benson ako wapi?
Benson amepotea.
Kwani ni mwanaume anatafuta kazi ya kufanya.
Benson amepotea, si ndio? Na according to this story, kama Benson alipotea, na mimi napenda tu kuuliza tu, we mwenyewe uko na uamuzi gani? Juu mimi nilisikia anti anataka kukuona na pia huyu anataka kukuona. Tumalizie hii mambo once and for all, si ni ukweli?
Ndio.
Mnielezee ni mambo magani yanaendelea hapa katikati.
Mi uamuzi wangu kama mimi anti ya huyo msichana. Tena yule wa mbele na nyuma, hakuna anti mwingine. Unaona? Ni bora huyu kijana aombe msamaha kwetu. Kama familia.
Aombe msamaha.
Unajua ametuharibia jina kwa familia.
Haya, kama ni kuombana msamaha, ongeleshaneni dakika. Nimewapea dakika 2 muongeleshaneni.
Sasa huyu kijana tutaongeleshana na yeye aje?
Tumalizie hii mambo once and for all. Kila mtu apate haki yake. Ongeleshaneni pale.
Huyu kijana amenisumbua kichwa yangu sana.
Wewe ndio umenikosea.
Kwanza umenimalizia wakati wangu sana.
Wewe ndio umenikosea.
Umenimalizia wakati sana.
Kupea bibi yangu madawa ya kunifumba macho.
Kama ukufumba macho.
Ili nijue mtoto si wangu.
Mimi nauliza macho unaona, nimekufumba aje?
Okay, ili nijue mtoto ni wangu na ilhali mtoto si wangu.
Nimekufumba aje?
Ulinifumba nijue mtoto ni wangu.
Ni wako, si ni wako?
Si unaona?
By the way, kijana akishapeana mimba anajua kama amepeana mimba.
Aya, Benson yako wapi?
Sasa yeye ni mwanaume ameenda kutafuta, wewe utamlisha.
Riap. Amekula.
Na hii mdomo yako utamlisha.
Kwa simu hapatikani. Kwa simu hapatikani.
Kazi yenye anafanya si lazima akuwe on.
Unaona? We, auntie.
Ana concentrate na kazi.
Hapa nimekuita kwanza, nimetumia fare kukutafuta.
Kwanza Benson hayuko hapo, achana na yeye.
Nimefika hapa.
Ati nimetumia fare.
Sasa na nilikuwa naomba
Hey. Hiyo ndio pesa unasema. Mi sioni hapo pesa.
wewe nilikuona kama mpole, lakini sasa
Wewe niombe, niombe, omba msamaha, niombe, niombe. Niko hapo niombe.
hasiwezi no gharama, kwa maana wewe ulikula mbuzi yangu. Umefanya niko naenda kuangusha nyumba chini.
Mimi mambo na unajua ukiingilia mambo na mbuzi sitakubali tuongeleshane na wewe.
Wewe umekula mbuzi ya wenyewe.
Mimi ya 1,500.
Hiyo.
Wewe ungetoa wapi 1500?
Si ninaweza mrudishia?
Yeye amekula nini yako?
Si amekula msichana.
Mwenye mumepeana na ndugu yenu.
Tumepeana aje na amesana na yeye mtoto. Kwanza inafaa alipie huyo mtoto. Unajua mtoto msichana inafaa ng'ombe ngapi?
Unajua umeleta tu shida mingi kabisa Senge. Inafaa hata wewe mwenyewe. Wewe huyo mtoto lazima wafanye kimila.
Na niulize kitu.
Wafanye kimila.
Huyu kijana.
Naona?
Hey.
Huyu ndiye alito asante Mungu, wewe ndiye nilikuwa natafuta bwana.
Hey, nimepatikana.
Wewe ndiye nilikuwa natafuta.
Niambie.
Wewe ndiye nilikuwa natafuta.
Mimi ndio huyu. Sasa mtanichapa.
Wewe ndio nilikuwa natafuta. Unajua juzi ulianena mambo gani wewe?
Nilisema
Ulikuwa unasema nini wewe?
Sasa makofi.
Sasa
Ulikuwa.